Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyus salihin. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan khatamul anbiya'i wa imamul mursalin. Allahumma salli wa sallim ala hadha an-nabiyil amin wa ala alihi wa sahabatihi dhawi sharaf al-azim. Allahumma inna natawajjahu ilayka fi hadhihi as-sa'a wa la'allaha sa'atul ijaba an tuyassir alayna umurana wa umura ad-dunya wal akhirah. Allahumma qadi jami' hajatina, akhrijna min ash-shaqawati ila as-sa'ada wa min al-ihanati ila al-karama wa min adh-dhulli ila al-'izz wa min as-sakhati ila ar-ridha wa min an-nari ila al-jannah wa min al-faqri ila al-ghina wa min al-isaati ila al-ihsan wa min anwa'i shururi kulliha ila anwa'i khairati kulliha. Allahumma ihdina wa ahdi bina waj'alna sababan wa sabilan liman ihtada. Ilahi zadi qalilun ma arahu muballighi alizadi abqi am lituli masafati atahriquni bin-nari ya ghayatal muna aina rajai fika wa aina mahabbati. Amma ba'd, fa ya ayuha nnas usikum wa nafsi bitaqwallah wa'lamu anna al-fawza lilmuttaqin wa man lam yalbas thiyaban min at-tuqa taqallaba 'uryanan wa in kana kasiya. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhalladhina amanu ista'inu bis-sabri was-salah wa innaha lakabiratun illa 'alal khashi'in. Ya ayyuhalladhina amanu ista'inu bis-sabri was-salah inna Allaha ma'as sabirin. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. ولمن صبر وغفر فإن ذلك من عزم الأمور. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Ndugu zangu Waislamu, kwanza nichukue fursa hii sana tena kwa haraka kumshukuru Allah kwa kunipa fikra na nguvu na mawazo ya kuja leo kufanya muhadhara katika msikiti huu.
Ni ada, lakini pia kuitekeleza kwake ni taufiki kubwa, kwa sababu hakuna kitendo cha neema kama kwa umri tuliokuwa nao tukapata ile hisia ya kukaa kuizungumzia dini. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atuwafikishe, kwa sababu dini yenyewe haizungumzwi hovyo hovyo, ina taratibu zake. Sayyidina Yahya aliambiwa na Mwenyezi Mungu, ya Yahya khudhil kitaba biquwa, shika dini kwa umakini mkubwa. Kwa hiyo tunamwomba Mungu atusaidie. Na leo muhadhara wa leo tutakaozungumza leo, unwani yake inasema kuwa na subra, as-sabr wat-tahammal fi shadaidi fillah, kuwa na subira, kuwa mvumilivu kutokamana na mashakil na matatizo na kesi zilizokuandama na talaka unazodaiwa na mtu anayetaka kukutenganisha na mali yako kwa kukuibia au na familia yako, au kwa kesi ambayo inakupeleka kila siku tarehe wewe upo kotini. Fasbir, wewe kuwa na subira. Kwa hiyo leo tumekuja kuhusiana subira, ambayo aya za subira ni nyingi sana zimetajwa ndani ya Qur'an. Subira, subira ni ibada. Na kwa nini tusubiri? Na hiyo subira yenyewe ni kitu gani? Mpaka ukaambia shekhe, uwe na subira, uwe mvumilivu. Kwani subira ni nini? Idha qila laka ma huwa sabru, ukiambiwa na mtu hebu nipe simulizi, mimi nataka niwe na subira. Nimeona aya nyingi, inna Allaha ma'a sabirin, Mwenyezi Mungu yuko pamoja na asubirifu. Kivipi? Subira ni nini? Na subira inatakiwa katika jambo gani? Katika mambo yote subira. Na kwa nini niwe na subira? Sasa naombeni tusikilizane insha Allah. Miongoni mwa wanachuoni wakaifasiri subra, asema maana sabru ka an takula almirara bighairi taabus. Maana ya subira ni kama vile kula kitu kichungu kama shubiri au zaidi ya shubiri, bighairi taabus, alafu bila kukunja uso. Hili ni jambo gumu sana. Shubiri ni kali sana. Tukupe mkononi shubiri ulambe, afu uwe mumbasitul wajhi, tena mubtasimun. Na ukilamba tu ukunjue uso afu utabasamu bimili ifamike kwa mdomo mpana. Hili si jambo rahisi. Wacha shubiri hiyo limao tu, sura yote tayari 11, 1100 zote zishakuja hapa usoni kwa sababu ya ile dhiki. Na maana ya subira, upate majanga, upate misukosuko, na hakuna ambaye hakupatia misukosuko, asokuwa na hili ana lile, na kila mmoja ana ibtilaya ana yake. Yani hapa tukipeana dakika mbili tuanze kusimuliana, utasikia ahwali mbali mbali. Mimi leo mchana sijala, hivi sasa tukiondoka mimi sijui tutakula nini. Yaani unavyoniona leo siku yangu mbaya, nimefukuzwa kazini. Yaani leo mimi nimepata ajali, mpaka sijui kwa nini imenitokea mimi. Lakini naambia fasbir, uwe na subira, magumu ya kupate uwe na subira. Kwa hiyo maana ya subira kama vile kula kitu kichungu zaidi ya shubiri bila kukunja uso. Na wengine wakasema subira ni chungu zaidi ya shubiri.
Lakini matunda yake, kwa sababu utasovu mambo mengi baada ya kuwa msubirivu, ni matamu kuliko asali. Walan tablugha alkarama hatta tal'aqa as-sabr, na huwezi kupata cheo cha mambo makubwa mpaka uwe mvumilivu. Magumu ya kupate uvumilie, utapata cheo. Huwezi kudumu na mke wako kwa matusi aliyokutukana mpaka uvumilie, ndoa itaendelea. Sau ndoa ipo katika mkono wa kulia wa mwanaume. Mwanaume ana moyo wa kijabbar, mwanaume atakiwa awe msubirivu sana. Ikumbukwe Mwenyezi Mungu ndo khaliku kulli shay, ameumba kila kitu fil kaun, katika ulimwengu. Na Mtume ametusimulia Mwenyezi Mungu ameumba aturbata yauma sabt, mchanga ukaumbwa Jumamosi. Baada ya hapo ikaumbwa miti, yakaumbwa majabali, Alhamisi ikaumbwa nur, wa khalaqa Adam bil asri yaumul jumaa, lakini alasiri akamuumba Adam. Ila kuna yaumu thulatha, kuna siku ya Jumanne Mwenyezi Mungu hakuumba miti, hakuumba giza, hakuumba nyota. Mwenyezi Mungu siku ya Jumanne aliumba madeni. Siku ya Jumanne aliumba matusi. Siku ya Jumanne aliumba uchawi. Siku ya Jumanne aliumba magomvi. Siku ya Jumanne iliumbwa talaka. Siku ya Jumanne yaliumbwa mambo ya hasadi. Siku ya Jumanne iliumbwa umaskini na ufukara. Siku ya Jumanne imeumbwa almakruhati, kila kitu ambacho ukipendi basi Mwenyezi Mungu alikitengea siku hiyo akakiumba. Hii ni siku kubwa sana, siku ya Jumanne. Ni siku imeumbwa hasira, ni siku imeumbwa machukizo. Kwa hiyo yote yalokupata, tambua yamekupata siku ya Jumanne, yaliumbwa, hayakuja tu fajia kwamba yamejitokeza tokeza. Haya yote Mwenyezi Mungu aliyaumba, aliyaandika. Awwalu ma khalaqa Allahu khalaqa al-kalam faqala lahu uktub fakataba makadiru kulli shay'in min awwali sa'atin ila qiyami sa'a. Anasema Sayyidina Rasulullah, cha mwanzo Mwenyezi Mungu alichoanza kukiumba katika dunia aliumba kalamu, na akaiambia haya, andika we kalamu. Fakataba makadiru kulli shay, kalamu ikaanza kucharaza kila kitakachokuja kujiri katika ulimwengu, tokea siku hiyo ulimwengu unaumbwa mpaka siku ulimwengu utakuja kuvunjwa vunjwa, Mwenyezi Mungu hana haja nao. Katika yaloandikwa na kalamu, ikaandika yale madeni unaodaiwa, ikaandika ule ugomvi kati ya wewe na mke wako. Sasa ikhwa, ikiwa kila kitu kinachotokea kilishaandikwa kabla hujaja, kwa nini unakufuru? Kwa nini unashindwa kuwa na subira? Geni ni lipi? Hukubali we kadari ya Allah? Imani ina nguzo sita. Mwanzo, antu'mina bil qadar khairihi wa sharrihi famina shaitan famina Allah, ni kuamini makadirio qadar, kheri za hiyo qadar. Ukiona neema yote ni qadari ya Mwenyezi Mungu, wa sharrihi, na matatizo mengi katika qadar. Yote haya hayakutoka kwa mtu, hakusababisha fulani, chanzo si fulani, faminallah. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema wale waja wema, idha asabatuhum musiba, wakipatwa na msiba. Yani msiba haimaanishi kufiwa peke yake, nayo ni katika msiba. Chombo, gari lako limekuharibikia, huu ni msiba.
Kipenzi chako kafa, huu ni msiba. Mara binti yako kaachwa, huu ni msiba. Umeachishwa kazi, huo ni msiba. Kila kitu chenye kukera ni msiba. Ikiwapata mitihani kama hii, wao hawatizami mashariki wala magharibi, wanarudi qalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Inna lillah, sisi bwana ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu tu, wa inna ilaihi rajiun, na sisi kwake tutarudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mitihani yote hii Mwenyezi Mungu ameiumba, na ile life usoipenda imeumbwa siku ya Jumanne. Walima khuliqat, labda kwa nini imeumbwa? Kwa nini Mwenyezi Mungu aumbe vitu hivi hatuvipendi? Mimi binafsi siipendi mitihani, hata wewe huipendi. Na kila uchao dua nyingi, Mwenyezi Mungu niondoshee hili, hata hili. Angalia familia yetu ya kimaskini, mpaka mimi mtoto wa mwisho, si unijalie mimi tu. Na mwingine anasema, Shekhe, nikifanya adhkari, maana kuna baadhi ya adhkari nimeelekezwa, nikifanya naona kama yanazidi matatizo, imani inakufa, si ndio hiyo? Na mitihani yako lazima uimalize, hakuna mwingine wa kuikamata mitihani yako. Sasa upendwi, unaonewa, maki mambo mengine unaona, mbona yahliqu din, mbona haya yananiharibia dini. Sasa mimi naanza kuomba talaka niishi mjane. Kuna watu hapa ana mwaka wa 20 aliacha mke, na kila pahala akiapply mke apati. Sasa maana yake nini? Nimeruka maji na kanyaga matope, nidondokee kwenye uzinzi? Kwani Mungu mwenyewe haoni? Mwenyezi Mungu anaona, na hiyo ni ibtilaya. Sasa lengo la Mwenyezi Mungu kuumba vitu vyenye kuchukiza siku ya Jumanne ili atuingize peponi. Na hii ni on test, hii ni tamrinat, ni mitihani hii. Soma kule katika Suratul Mulk, alladhi khalaqa al-mauta wal haya, ameumba kwa maksudi umauti na uhai, liyabluwakum, apate kukupeni mitihani. Ibtilaya ni nini sasa? Apate kukupa mtihani wa kutengana na mkeo, akupe mtihani wa kuachana na kazi yako, akupe mtihani wa madeni, akupe mtihani wa maradhi, akupe mtihani wa kuhusudiwa, akupe mtihani wa ulemavu, akupe alimuradi kitu ambacho kitaishughulisha nafsi yako. Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, ataka tu kukutieni peponi, ataka kumjua msubirivu ni nani. Yani ndo anavyotaka tu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hata Mtume asema idha habba Allahu abdan fabtalahu au qauman fabtalahum, Mwenyezi Mungu akiwapenda jamii fulani huwasukumia mitihani. Tena kuna hadithi nzito asema Mwenyezi Mungu akimpenda mtu yaj'alahu al-uquba fi dunya, Mwenyezi Mungu anampa mateso makubwa katika dunia. Angalia mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Unajua ule mtizamo wa Mwenyezi Mungu ndugu zangu ni tofauti na mtizamo wa mimi na wewe. Hata Mtume asema shaddul bala'u minan nas nil anbiya, wenye mitihani mikubwa katika watu ni mitume, kwa sababu ndo akhilla, ndo vipenzi vya Mwenyezi Mungu, hao wana mitihani mikubwa zaidi. Thumma salihun, kisha wale wanaojifananiza na hao mitume. Thumma al-amthal fal-amthal, kisha ikaja mfano na mfano na mfano. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akimpenda mja anampa mitihani na mateso katika dunia. Faman radha falahu ridha, mtu atakayeridhika, bwana, haya ndo ya kwangu na haya hakuna kupelekewa isipokuwa ndo mimi fulani bin fulani, hii ndo mitihani yangu tu, mimi nimeridhika. Falahu ridha. Mtume anasema huyo bwana inamhalalikia radhi za Mwenyezi Mungu. Wajua radhi za Mwenyezi Mungu ni jambo kubwa kuliko chochote. Watu wa peponi Wakiingia peponi Mwenyezi Mungu ataambia nimekuhalalishieni radhi zangu. Wataenjoy kuliko hiyo dunia, kuliko hiyo pepo yenyewe. So huwezi kwenda hata peponi mpaka uambiwe radhiallahu ank. Lakini atakayekasirika na kutukana, mambo gani haya? Kila siku huu mwaka wangu tu nishachoka, bora hata ningetolewa roho yangu. Falahu sukhutu, Mungu kashakuona na kashakukasirikia sana. Mi kwa maksudi ndo mapenzi yangu, nimekupa huo mtihani uibiwe hizo 10,000 tu ndo unanikufuru. Watu wote wenye pene na noti, watu wote wamezaliwa uchi, hakuna mwenye pene wala noti, mi ndo nimewapa. Na kwa maksudi nikakunyima wewe nikampa yule, nikutizame utafanya nini? Tayari unatukana, tayari umesusa. Basi na Mwenyezi Mungu amekukasirikia. Malasafi shadid, unakuta musallin wanaosali ndo wamekata tamaa na rehma za Mwenyezi Mungu, ndo wanaichukia kadari ya Mwenyezi Mungu. Kumbe haya ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu jalla jalal. Mwenyezi Mungu asema ya ayyuhalladhina amanu, wala hajasema kwa maneno hayo ya ayyuhan nasu sta'inu bisabri wassala, hakusema hivyo. Ya ayyuhalladhina amanu sta'inu bisabri wassala. Anaongea na wapenzi, enyi waumini vipenzi vyangu, istainu bisabri wassala. Hapa limetajwa jambo gani la mwanzo? Inaonekana subira ni jambo kubwa kuliko hata maombi. Ndo haya ilivyo, ikitanguliza mambo, kile cha mwanzo dili nacho kizito sana. Subira ni ibada kubwa, na Mwenyezi Mungu ameiumba kwa maksudi mitihani, kwa sababu mtu akisali hajaahidiwa kuwa na maiyatullah, lakini mtu akiwa na subira ameahidiwa kupata maiyatullah. Na hii maiyatullah ni kitu cha kuitafuta ujue. Mtizame bwana mmoja aitwa Abdallah bin Mas'ud radhiallahu ta'ala anhu, sahaba wa Mtume Muhammad. Anamwita mwenzie, ambia njoo fulani, ala uriki mraatil janna, wewe hujaridhika ni kuoneshe mwanamke wa peponi? Kuna watu walikuwa wakitembea hapa, hawa wanaitwa wana certificate za kwenda peponi. Hili ni jambo kubwa sana, kwa sababu Mtume Muhammad sifa yake alikuwa akitoa tazkia, alikuwa ana uwezo wa kuwapa watu certificate za kwenda peponi, si ndio? Pale rabbana ba'ath fihim rasulan minhum yatlu alayhim ayatik wa yuallimuhumul kitaba wal hikmata wa yuzakkihim. Umeona maneno wa yuzakihim hapa, yuzakihim anawapa tazkia, anawabashiri ni watu wa peponi. Ndio akawa anasema Abu Bakar fil janna, Talha fil janna, Zubair fil janna, Sa'id fil janna, alladhina bay'uhu tahta ash-shajara, Talha al-Fayyaz wal Hawari az-Zubair wa Sa'd al-Huda wa Sa'id al-Khair wa Abdur Rahman az-Zaki Shakir wa Abi Ubaidah az-Zahid az-Zahir, afu ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'ina ila yaumiddin. Hawa tunawaita ashara almubasharun lahumul janna, watu 10 wamebashiriwa pepo, na nyuma kuna wengine mbali ya hao 10. Sasa huyu bwana asema njoni kuoneshe dada mmoja wa peponi. Ambia yuko wapi? Ambia wai basi kabla hajapita, njoni kuoneshe mwanamke wa peponi wewe. Asema hiya mraati sauda, hiya mraati sauda. Umeona wale wadada wa Kiarabu pale, umeona wale wadada wa Kihindi pale, umeona wale Waingereza pale, umeona ule mchanganyiko wa watu, basi na kuonesha huku hiya mraati sauda, yule dada mmoja mweusi yule Habashi, dada yetu huyu Mwafrika mweusi, hiya mraati sauda. Basi yule dada mweusi kama hujui, yule ni mdada wa peponi. La ilaha illallah. Akaambia nieleze kulikoni? Ambia laqad atat nabii Wa hiya usratun, yule dada alimfuata Mtume akaenda kumshtakia kesi, akamwambia ya Rasulullah, inna liya usra, mimi Mtume bwana na maradhi mabaya yale ghamaij, yani maradhi ya kifafa. Haya maradhi yasikie hivi hivi, waliyadhu billah, ni maradhi ambayo kichwa kinafeli. Haya maradhi yalikuwepo tokea zamani, min sayyi alsqam, katika maradhi mabaya, ukitia mbalanga, ukimwi, gonolia, kasende, katika maradhi ya kujiepusha nayo ni maradhi ya kifafa. Tunkahu almar'a min arba'in, mwanamke anaolewa na mambo mangapi jamani? Manne. Miongoni mwao hasabiha, kuitizama nasaba. Ina maana tunachotizama katika nasaba kuchagua, huyu binti nimempenda, lakini hawana baadhi ya maradhi fulani ya kurithi. Miongoni mwa maradhi unayoyasachi kifafa. Bibi yake alikuwa na tabia ya kudondoka, anaweza akaambukiza watoto. Naona hata daktari akija kifafa anauliza nani aliugua hichi kifafa? Maradhi ya kurithi, maradhi ya ukoma, maradhi ya mbalanga. Kwa hiyo maradhi ya kifafa ni maradhi hayana smile wala hayana taarifa. Wallahi mtu anadondoka wala hajui kama kadondoka. Hatari yake, anaweza akang'ata ulimi mpaka akajiua, anaweza akadondoka katika sufuria la moto mpaka akesha, na akidondoka hujisaidia. Na mara nyingine ikakithiri, isikithiri angalau kwa mwezi lazima imtahini, nawe mwenye anajua. Na ukijua ni maradhi mabaya haya waliokuwa nayo, Mwenyezi Mungu awape shifa. Basi unamkuta mtu huwa hata kama anafanya kazi anaomba utla, mi kazi siwezi tena, kwa sababu mimi nina usra, tadondoka. Hata kama akiwa ni imamu ana please tena, jamani, basi mimi nanyoa mikono, uimamu siwezi tena. Hata pia huambiwa kabisa, wewe usiwe mtu wa safari, na hata zikifika hizi tarehe fulani chooni usiende mwenyewe. Hii ni sehemu ya aibu, lakini mtu amba nipeleke, naweza nikadondoka kwenye ngazi nikapasua kichwa na umauti wangu ukafikia hapo. Si maradhi mazuri. Na actually ile kudondoka kudondoka pia yanapunguza ufahamu. Kutokwa na fahamu mara kwa mara ni jambo baya sana katika seksheni ya mukh, ya ubongo, ni hatari kubwa sana. Masna inaharibika, brain inaharibika hii. Haya ni maradhi. Si kila mwenye kifafa ni mashetani. Haya, huyu sahabia wa Mtume alikuwa na nini? Na hawa si ndio mawalii wa Mungu? Kwa nini awe na kesi kama hizi? Akaona hili ni tatizo kubwa, akamfuata Mtume Muhammad akamwambia, ya Rasulullah, laqad ji'tuka, mimi nimekufuata hapa na kadha wa kadhaa, kwa sababu wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu, kila kitu unacho, Qurani unayo, dawa unajua, kila tukipata matatizo yanayotuudhi tunakukimbilia wewe mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inna liya usra, nina kifafa. Sikiliza fatwa ya Mtume Muhammad, kasome katika Riadha. Mtume anajua kimeumbwa hiki Jumanne. Allah, Mtume akamwambia ihda amraini, chagua moja kati ya mambo mawili. Wallahi mama, hili jambo zuri. Yani Mtume kalichukua kwa njia nyingine. Angalia mtihani. Kwanza kamjaza uungu na imani, Allahu yuhibbuk, Mwenyezi Mungu anakupenda. Napendwa tena? He, naam. Si hadithi ya Mtume, Muislamu hasalimiki fi malihi wa waladihi wa irdhihi hatta shauqatan yushakuha. Muislamu lazima ataonjwa, hasalimiki mali, mtoto, hata heshima yake. Maana hata kupata fedheha ni mitihani.
Mpaka hata mwiba utakaomdunga tu, mpaka siku akikutana kwa Mwenyezi Mungu kwa mitihani kama hii, wama alaihi min alkhataya, hana dhambi hata moja. Mara nyingine Mwenyezi Mungu anatusafisha kwa mitihani hiyo. Mara umejikwaa wewe unatukana, mambo gani haya? Ukipata dhiki yoyote, huo ndo wakati wa kukaribia kwa Mwenyezi Mungu. Astaghfirullah, Mwenyezi Mungu ananisafisha. Yani muumini ndo alivyo, yani akipatwa na matatizo, mtu mmoja ambia ya Rasul, innaka tuaku, wewe una homa wa akan shadida, tena inaonekana homa lako ni kali. Mtu anasema ajal, wallahi naumwa, Muhammad anaumwa, ya ruwasa, kichwa, homa kali. Akaambia inaonekana unapata thawabu mara mbili. Anasema kama tuaqu rajulaini minkum. Huyu ni mtume wa Mwenyezi Mungu, mitihani yake imeumbwa Jumanne, kipenzi cha Allah. Anasema mimi naumwa kama homa langu mtapewa basi sawa na homa wanaugua watu wawili, yale maumivu yake ndio nimekusanyiwa mtume wa Mwenyezi Mungu. Ambia basi inaonekana unapata thawabu mara mbili. Ambia ajal, ndio maana yake. Sasa mtume akampa fatwa mama huyo, akamwambia nisikilize mama, inshiiti sabarti walakil janna. Maneno matatu ya mtume mazuri. Mungu anakupenda. Mtume, mimi nina kifafa leo, kesho utasikia sura yangu ishakuwa mbovu. Au utapata vifafa, maskini kashaungua sikio, kashaungua mkono, nini, alidondoka kwenye chai anaokunywa. La ilaha illallah. Mtume pale pale akamwambia inshiiti sabarti walakil janna. Mama, kama unapenda endelea kuugua kifafa chako, huu ni mtihani. Sasa nakuambia inshiiti sabarti, kama unataka endelea kuwa na subira. Ndio maana nikasema subira kama kula kitu kichungu kama shubiri, alafu ukawa huna wasiwasi, yani una mitihani na hakuna kunung'unika. Sio mnahoma mtaa mzima wanajua fulani anaumwa. Na muumini hasa sifa yake, akipatwa na mitihani mikubwa itakiwa iwe ni siri yake. Yani huu ndo usulubi wa maisha. Mtu akiwa na mazito akiyaficha, Mwenyezi Mungu humstiri na Mungu humwongezea daraja kubwa. Mtizame mamake Sayyidina Musa alivyoona kashamkosa mtoto wake Musa, anasema Mwenyezi Mungu alikaribia katika Sura Qasas, antubdi bihi laula arrabatna ala qalbiha litakuna minal mu'minin. Alikaribia kusema jamani, nina mtihani na mimi mtoto wangu kaenda kuchinjwa, lakini tulizuia moyo wake, hakuna kusema, abakie katika sifa ya waumini, kwa sababu waumini hawasimuliwi ashakaya, matatizo aliyokuwa nayo. Mtizame Nabii Allah Ayub kaugua, ulama asema ma annana yauma, ajai hata ile kuugulia hata siku moja. Mtume kaugua kichwa, alitoa taarifa, taarifa inaruhusiwa. Mtume nini? Ruasa kichwa, lakini hakuanza kuugulia. Lakini mimi na wewe mitihani ikionjwa kidogo, ambia shekhe, mimi tokea babu yangu familia yetu imesahaulika, ni familia ya kimaskini, ni familia duni, tuna tabu sisi, maisha yetu ya dhiki. Nini maana yake? Inshiti sabarti walakil janna. Kama unataka mama, hebu fanya subira, alafu utakwenda peponi kwa subira yako. Wa inshiti da'autu llaha an yuafiki, la kama si hivi basi ni muombe Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala atakuponya, na haimaanishi hutoenda paradise, utakwenda, lakini sio vile ambavyo nitaka mimi nikufanyie dua ya tazkia. Mama kusikia pepo asema fatanabbah, Hebu jielewe we maneno anayoyasema Mtume. Hii dunia ni fatara basita, inapita haraka tu, maisha ni akhera. Mtume, mimi nasubiri, nataka pepo, lakini inni atakashafu, lakini mimi tatizo nikidondoka napata aibu, nguo zinanitoka. Basi niombee kwa Mwenyezi Mungu alla atakashaf, ili nisipate kukaa katika hali ya uchafu, hali ya kuwa uchi, heshima yangu inatoka. Itizame hadithi hivyo taalaq hivyo taamal. Mtume ambia basi hili la kukaa vibaya si zuri. Ushakuwa mama wa mtu, ushakuwa mke wa mtu, itakiwa mwenye mkewe akuone, basi na kuombea dua. Ukitaka kwenda barabarani huko kuzurura, usiwe na wasiwasi, nenda, hakitokuja kifafa. Kama we ni mpishi, pika mpaka utamaliza, hakiji. Sehemu moja tu kitakuja. Wapi ya Rasulullah? Ambia ukiona ni muda wa kuingia kwenye ibada, kwenye adhkari zako, pale jifunge vizuri nguo zako, hicho kifafa kitakuja. Na huyu mama haikuwa ila vile vile, aende popote hata siku 5 nzima hakimjii, lakini akitenga muda wa ibada zake, anafanya ibada pale pale, ibtilaa ile inamkuta, Mwenyezi Mungu anampa ile maonjo. Ikawa hivyo hivyo, akiingia kwenye swala zake pale, akishamaliza kifafa kinamjia kwa kasi kubwa, kama hajasimama vizuri anadondoka. Kwa hiyo mama akawa anajua hivi sasa saa ngapi, sasa hivi naenda kufanya uradi wangu, inshallah wacha kidogo nikadondoke kifafa hadi yangu. Hapa mnajifunza nini Waislamu? Ikiwa humu barabarani Mtume kakifukuza hichi kifafa, ndugu yangu Muislamu, si angeweza kumuondoshea mpaka kwenye faragha zake? Lakini Mtume hakutaka kumnyima ile maiyatullah, ile inna Allaha ma'as sabirin, Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wenye subira. Sasa nikishamuondoshea hatakuwa tena pamoja na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo nataka kusema tu kwa lugha nzuri, najua tuna mitihani mingi sana, lakini tusubiri, hasa mitihani mikubwa ndani ya mahusiano. Wallahi lazim, inawezekana umempata mke na pengine pia labda mke huyu ni mjane, kafiwa na mume wake, ukamwoa, pengine ana watoto wachanga, na watu wakakushangaa, hivi wewe huoni? Maana ndio jamii ilivyo. Watoto wachanga unachukua, unamchukua mtu na vitoto vyake vichanga unapeleka wapi? Ambia huyu ni mjane kaachwa, nafanya subra, nitaka nimstiri, hii ni stara kubwa. Huyu kafiwa, hawa mayatima nitaka mimi wale. Matumaini yako kibinadamu unatumai atakuheshimu sana. Nyie mnaonaje Waislamu? Unampata mwanamke ana vitoto vichanga vidogo, alafu mmebakizana hivi, pengine ana watoto 6. Manake kila mwanaume tabia yake na hulkia yake hataki mifupa alokula mwenzie. Amtaka mwanamke bikra, amtaka mwanamke mwari, hajaguswa, kama kashushwa. Kwa hiyo hata mtu ambaye anaoa mwanamke ana familia tele, jamii itamhamaki na hata ndugu zake, wanawake wameisha. Lakini huyu katizama kwa jicho jingine, mtizamo wake kaitizama akhera, kwamba hapana, nusra ya Mwenyezi Mungu iko pamoja na mimi. Wanisikilize wale ambao wamepata kuwaoa wanawake ambao wamefiliwa na waume zao, naomba wanipe masikio ya usikivu mkubwa. Tageti atakunyenyekea. Na wanasema ukimwoa mjane, wanawake wajane wanaheshimu sana wanaume. Kwanza usiwe na nia hiyo. Waweza ukamkuta mwanamke huyu ukamchukua kwa nia njema, ya lalasaf, ukakuta Ni mkorofi kweli kweli, anakuudhi, anatabu, anapigana na wewe, anavunja heshima yako, anakutukana, lakini kila kitu kipo chini yako. Usianze kusema mtaani hana kheri, nikajua ataniheshimu, nikajua nitaenjoy, lakini mwanamke mdomo, mwanamke kadha. Bali wewe, huo ndo wakati wa kuwa na subira, huu ndo wakati wa kuishi kwa rehema pamoja na mwanamke kama huyu. Kihaki unaona kama hakufai, hata nikimwacha hakuna ubaya wowote. Si wewe, hata baadhi ya mitume walipata wanawake wa sampuli hii. Hata mtume kaoa wajane pia. Baadhi ya mitume walipata wanawake inaonekana kama hawafanani, mpaka watu wanawaambia huyu mpe talaka, mwache, na ukimwacha hakuna madhara yoyote, bali kuna kheri ndani yake. Lakini waja wema husema huyu ndo anayenifahamie, na hii dhiki ninayoipata sitaki mwingine akaipate, wacha niipate mimi, nafanya subira. Sasa ndugu zangu wa Kiislamu, acha mwanamke ambaye amekuja na watoto, pengine ukamwacha atajua na 50 zake, japo hukutakwa umwache. Sio huyo, ni mke wako ambaye mwanamke huyo umemtongoza mwenyewe, umemfanyia murawida mwenyewe, na lailatu zafafa ukamkuta mwari, ukamzalisha watoto wawili watatu. Mwanamke akawa umeshindwa, umeweza kumkomvisi, kumshawishi mpaka ukampata, lakini umeshindwa kumlea mpaka inafikia stage huna subira wewe, unamwacha huyu mwanamke, watoto wako wanakuwa kama mayatima. Wanaume wote watoto wao wanalelewa na single mother, wanalelewa na mama bila ya baba. Wanaume hao wamekosa subira. Kuna vitu viwili, kuna haki na kuna rehema. Kihaki unaweza ukakuta huyu mwanamke hakufai, ilikuwa umwache, lakini ifikie stage kwa subira yako sasa useme hapa haki bin haki haipo, nikienda jino kwa jino, ngangari kwa ngangari, huyu namuacha. Lakini upande wa pili subira yako ikuambie baada ya kumwacha, nyuma kuna watoto. Sasa mimi hanifai, naacha kuingia chumba cha haki, naingia chumba cha rehema, naishi kwa kuhurumia japo watoto wangu. Ishi hata kwa sababu ya watoto. Wanawake peke yao ndo wana tabia ya kuishi ndani ya ndoa kwa maudhi kwa sababu ya watoto, japo nao hawakamilishi hiyo subira, naye anamwisho anasubiri watoto wangu wakue angalau kidogo. Lakini wanaume hawafikirii. Mwanaume anamwacha mkewe na mkewe ana mimba ya miezi 8 miezi 9. Wewe mwanaume una balaa kubwa sana wewe. Kwanza mwanamke akiwa mjamzito, ile mimba ina vituko, inaweza ikaanza vituko mwezi wa mwanzo mpaka wa 9. Sio kwamba miezi 4 tu ndo ya kisirani. Huyo mkeo huyo aweza akawa na mimba, ukiwa mbele yake akawa anakuambia unanuka. Mimi nanuka tena? Mimba hiyo. Na usinisogelee, usinisogelee, unanukia vibaya. Na hakuna mtu anayemchukia kama wewe. Wanaume wakipewa wanawake, kwanza waelimishwe kuwa na subira. Subira ndio mwisho wa matatizo. Tumepoteza vitu vingi vya thamani kwa sababu ya kukosa subira. Hii subira ni kwa faida yetu sisi wenyewe. Watalaka sasa hivi mnalumbana kwa sababu hakuna subira. Hata kuachana, watu huachana kwa wema, watu huachana vibaya sasa kwa sababu ya kukosa subira. Tokea asubuhi mpaka jioni umeshindwa kufumba mdomo wako, umetukanana na watu kwenye daladala, sababu hukubali, huna subira. Allah asema wala man sabara wa ghafara, atakayekuwa na subira na akasamehe. Tena kusamehe sio kitu rahisi, hivi naenda pamoja. Basi mambo hayo Waislamu wote waazimie, hayo ndo mambo makubwa. Lakini ndani ya nyumba we mwanaume dhaifu, huna subira, ndio maana unapigana na mkeo, ndio maana ngumi, matusi kweli kweli. Yaani watu wengi wamekosa subira.
Watakuwa vipi na subira? Msikitini hawana subira. Unamkuta mtu yuko ndani ya mimbari na wallahi matusi yanamtoka. Pengine mwingine kakosea rakaa tu, mwingine kisha paniki, una paniki hapa mimbari na watu wanakupraise, Sheikh sallu ala nabii, tafadhali bwana msalie mtume. Hakuna cha Mungu wala mtume hapa, hakuna cha Mungu wala mtume, unakufuru hivi hivi msikitini. Haya maudhi haya ya reti, ungetambua makayala haya maamrisho ya Mwenyezi Mungu, ungejua hivi vitu viko na vitanikuta vyenye kuniudhi, ungekuwa una subira. Ungekuwa una subira wewe, mtoto wako leo asingelelewa kwa baba akambo. Ungekuwa una subira wewe, ingekuwa binti yako haanzi kuziniwa ovyo mitaani kisha ndo waolewe, kwa sababu hapati malezi ya baba na mama. Hakuna mwanamke asofaa, usofaa wewe, subira yako ndogo. Na hata wanawake wao ndo wa kukosa subira kabisa, kwa kitu kidogo, adna sabab, hawana subira. Niache niondoke, na hata pakwenda hana. Subira ni kitu kimoja muhimu sana. In gharartuka quwwatuka limadha stahkamta shahwatuk. Mtu mwenye nguvu, mtu shujaa, mtu mstaarabu ni yule ambaye anajua kuitaiti nafsi yake. Mtume mpaka akatoa mfano, laisa shadidu bisara, sio mtu kuwa ana nguvu kuruka mieleka kama kina John Cena, walakinama shadidu, lakini mkali, shujaa, mwenye nguvu, mstahamilivu, man yamliku nafsahu inda alghadab, anayeweza kuzuia roho yake wakati amechukizwa. Na sio kuchukizwa tu, katika kila mtihani unaompata awe na subira. Na subira inatakiwa katika mambo makuu matatu: fi taatillah, katika kumtii Mwenyezi Mungu, hapa panahitajika subira. Ina maana maisha yako yote uswali sala kama zinavyotakiwa tano, wewe una subira. Ramadhani ufunge kama inavyotakiwa, wewe una subira. Asubuhi kuamka kwenda kuswali, wewe una subira. Hata kukaa kusikiza na saa kama hizi, si kwamba watu wakikaa wanapewa pesa, hakuna mambo haya. Hii yenyewe inahitajika subira. Mimi leo nilikaa ofisini, nilikuwa nikimwambia kijana wangu ninayekuja naye, nikamwambia ni mihadhara nishaipania, lakini wallahi mgongo au kiuno vinaniuma sana tokea juzi, kwa sababu ya kukaa muda mrefu ofisini. Sasa na hapa naenda lisali zima magharibi mpaka isha, lakini ndo dini dunia yangu nimekaa, kwa nini sikae katika? Sasa pia vile vile dini ya Mwenyezi Mungu inahitajika subira ya hali ya juu. Kwa hiyo subira ya mwanzo fi taatillah, ndani ya taa ya Mwenyezi Mungu inatakiwa subira. Subira ya pili ni kufunga breki, kuto kuyaendea maasi. Ukiona umechupa umeenda zini, huyo huna subira, subira yako ndogo sana, haupo pamoja na Mwenyezi Mungu, upo pamoja na shetani. Ukiona umekosea, lakini ukiwa yanakuja maasi yatakavyokuja, ukawa una subira, basi wallahi wewe ni msubirivu, uko pamoja na Mwenyezi Mungu. Lakini subira ya mwisho ambayo ndio subira mtihani mkubwa, intidhari alfaraj, kuntadhir, kusubiri baada ya dua zako, baada ya kazi zako, baada ya shughuli zako, kuisubiri faraja kutoka kwa Mwenyezi Mungu ili Mungu akufungulie. Hapa panahitaji subira, na ni mwiko kukata tamaa Muislamu. Hata kama umepoza upo kitandani, usikate tamaa na rehema za Mwenyezi Mungu, uwe na subira time yoyote. Mwenyezi Mungu kuhitaji kukufungulia hahitaji miaka wala hahitaji masaa, baina shamsi wa duhaha, sekunde tu. Wangapi wamelala maskini wakaamka matajiri, na wangapi wamelala nazo wakaamka mafukara. Hizi zote ni kadari. Kwa hiyo muumini ana vipando viwili, akipata neema apande farasi wa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Akipata mitihani apande farasi wa kumsubiria, kuwa na subira kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Subira ni kitu muhimu sana. Siku moja alikuwepo dada mmoja, Mwenyezi Mungu kamjalia uzuri wa maumbile na sura, tasuru nadhirin, yani ukimtizama hata wewe unaridhika, na hii ni neema kubwa. Mwanamke pua yake oda, jicho lake oda, kila kitu, na kila mtu alikuwa akipiga misele kumchumbia na kumtongoza mwanamke huyu. Lakini wazuri wanalinga, wazuri wanataka pesa. Hata juzi yuko mtu mzima, haina haja ya kumtaja, mtu mzima kweli kweli, kazeka, lakini mashallah akawa binti mdogo mzuri. Kupitia katika makta ile comment moja, nikaona kijana mmoja ka comment yasa, ngoja niingie mitaani nitafute pesa bwana, wazuri wote wanaondoka na wazee. Sasa wazee wame make it, na ni kweli, ndivyo sivyo? Wewe fikiri ujana wako utambabaisha? Ulaze njaa mie? Mzee amechukua kifaa kweli kweli. Na wanawake hawa, kuna mwanamke mmoja alikuwa akicheza mziki, anafurahi, ana enjoy, kafanya pati kubwa. Ambia, kwa nini unafurahi? Ambia, nimeolewa na kibabu kizee kikongwe kitajiri, kiko ndani kimeshikwa na presha, kinakooa kweli, nafikiri kitakufa baada ya masaa mawili, nitakuwa nimeukata nshandikishwa mali. Kwa hiyo anaingia, anajua baada ya muda mchache nitakuwa mjane. Kwa hiyo wapo baadhi wanaomba ujane huu, Mungu nijalie ujane afe. Kwa hiyo anafurahi, babu tayari kakata sasa hivi, mimi nifuata pesa zake tu. Sasa mara nyingine unamkuta mwanamke anaolewa na mtu kana kwamba hata hawafanani, mpaka wewe mwenyewe unanong'ona, kapendea nini huyu? Mengi yapo. Mzigo upo, si ndio hivyo jamani? Wewe si hauna mzigo eh? Ukienda wewe anasoma shekhe, anasoma kwanza ndo utafungwa shekhe, wanafunzi unataka wanafunzi, hata hasomi. Hauna mzigo, hauna mzigo. Maana wewe unaenda kugonga geti na washenga wako, umepiga yebo yebo, umechoka. Huyu ustazi huyu tena mwingine anakufukuza, shekhe, unanitukana, unamtaka binti yangu ndo uniambie mwenyewe. Yaani atafuta sababu tu, kwani ningekwambia kuna dhambi, si ushanielewa nataka nini? Utafutie hata wazee. Haya basi, wazee wanatafutwa, wasije tena shani uzi, ana mzigo. Lakini ndio itakiwa uwe na subira. Uwe na subira mpaka Mungu atakapoleta mzigo, uwe na subira. Sasa mwanamke mzuri ulu tatalaala mtaani, kila mmoja wewe una jeuri ya kumpata yule. Basi akatokea jamaa mmoja havutii kabisa, ile sura ya kijambazi unaijua ile, mrefu wa kutisha tisha. Akaenda na hela zake pale, akapewa mzigo. Na yule mwanamke ambaye, dia mashallah, we handsome, astaghfirullah, handsome huyu. Akapewa kifaa kile, akaoa. Harusi kubwa, kila mmoja ish, huyu atakuwa amefuata hela zake. Lakini akawa amempata, lakini hakufuata hela. Huyu bwana alikuwa muumini na yule alikuwa muumina. Wakawa wanaishi maisha ya furaha nyumbani. Siku moja yule bwana akawa amekaa kwenye kiti amtizama mke wake. Mara nyingi ukimtizama mke unapata utulivu, na yule mke naye akamtizama yule mwanaume, wakatizamana. Yule bwana mwenyewe anajijua. Yule mwanamke alipotizama akashindwa kustahamili, akacheka.
Akacheka kicheko kikubwa. Yule jamaa akaona ehe. Alipoona tu mwanamke acheka, kwanza akawa anahesabu zile noti noti. Akaambia, unacheka nini mke wangu? Akaambia, wallahi mume wangu, Mwenyezi Mungu anajua kuumba, una sura hiyo, yani lazima mtu ucheke tu, astaghfirullah alazim. Ikoje mbaya mme wangu, kwa nini kufiche na mimi ni mke wako? Kwa hiyo mimi mbaya kabisa, we mbaya. La haula wala quwwata. Lakini si kwamba sikupendi, nakupenda, ila nimepata ibra. Nimeshangaa mume wangu namna nilivyokuwa mzuri. Ufikiri mimi sijui kama ni mzuri, na watu wananisifia. Yani mimi ni mzuri na mashallah kwetu ni wazuri, ila mimi ndo namba moja mzuri. Wamekuja kila mtu kunitaka, nimeringa kwa uzuri wangu na uzuri wangu wote huu, nikaolewa na mtu mbaya wa sura kama wewe. Wewe ndo umenioa mimi. Sasa siku ya wewe kunipata mimi na kunifaidi ujana wangu, wallahi ulifurahi sana na ulishukuru kwa hilo. Kweli si kweli? Ambia hii neema hii. Kuna neema kama hii maisha haya. Ambia na mimi wallahi, tokea siku ya mwanzo kuolewa na wewe nimevumilia, we nimefanya subira kwa hilo. Sasa mimi na wewe kesho, ana wa anta fil janna, mimi na wewe kesho tunakwenda peponi inshallah. Ambia kivipi? Ambia kwa sababu Mtume anasema shakiru wasabiru fil janna, anayeshukuru na anayesubiri wote wanakwenda pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo wewe unaishi kwa kushukuru kupata mimi, lakini mimi naishi kwa kuvumilia tu, nitafanyaje? Ile masema endelea kuvumilia, pepo ipo inshallah, vumilia. Yuko mtu mmoja zamani alikuwa ana sura, watu wakawa wanamuona sura yake ni mbaya, mpaka akawa anasikitika, nimekosa nini kwa Mungu mimi? Ndio hiyo mitihani yenyewe, mpaka watu wananiona nina sura mimi kama ya shetani. Akiwa anapita barabarani anasikitika, akapita dada mmoja mrembo mzuri, akamwambia brother, brother. Akawa anaangalia nyuma, mimi siwezi kuitwa na mrembo kama huyu. Nani wewe? Mimi. Wewe ndio, njoo njoo kaka, njoo kakaangu. Asa, mrembo kama yule ananiita mtu kama mimi, hebu ngoja nisogee. Alipofika akamkamata mkono, Allahu akbar, leo silali na hapa sipaoshi siku tatu. Ndiye twende bwana, twende kwa sonara tukatengeze pete. Anajiongeza hizi pete za uchumba, bila shaka hii ni bahati kubwa, sijui nimelalia ubavu gani leo. Kufika kule kwa sonara, yule mwanamke anamwambia, we sonara, nilikwambia nitengenezee pete special kwa ajili yangu, lakini uiweke kichwa cha shetani. Wewe unasema kichwa cha shetani ukijue, hebu mtizame huyu jamaa alokuja na asma, astaghfirullah alazim, kumbe nimekuja kudesainiwa kama shetani. Haya, nitengeneze bwana, nivue na kofia. Huu nao ni mtihani mkubwa, lakini bado itakiwa uwe na subira ndani ya nafsi yako. Tuwe na sifa ya usubirifu. Maisha ya wahenga waliopita ni watu ambao walikuwa na subira. Zaid bin Haritha alishawahi kumtuma mtume pahala, kumwomba mtume amposee katika dada za bwana mtume. Mapenzi yanauma sana. Bwana mtume alimpointi kwa dada mmoja aitwa Zainab bintu Jahshin radhiyallahu ta'ala anha. Kwa hakika aliolewa na Zaid, lakini baadaye mambo yakawa si mazuri ya nyumbani, walikuja kuachana, lakini ndoa yao ameisimamia bwana mtume. Baadaye Mwenyezi Mungu alimuamrisha mtume amuoe dada yule. Tizama, mtume mwenyewe aliona mtihani mkubwa zaidi, atanielewa. Haya yote ni mambo makubwa yanayohitaji subira ya hali ya juu. Lakini mtume alimuita Zaid akamwambia, mwanangu Zaid, Mwenyezi Mungu kaniamrisha mimi nioe, Tena ni moyo yule mtalaka wako. Unasemaje Zaid bin? Anasema sam'an wa ta'an ya Rasulullah. Mtume kama umeamrishwa hewallah, wallahi hata hakutoa neno au nusu neno kwa mtume, ile subira aliyokuwa nayo. Tena mtume akamwambia hewallah, tena ukaniposee wewe Zaidi. Hii ibtilaa kubwa kwa sahaba hii. Wewe unaweza? Unaweza? Mshikaji wako fulani fulani tu kakuunganishia mwanamke, alafu ukamwacha, alafu kishamwacha yeye amuoe, uone huo ugomvi wake. Mimi nimemwacha wife, wewe unaenda kuoa wewe, mpumbavu mkubwa wewe, nitakuonesha. Na itakuwa vita vikubwa mpaka mtu asema da, wewe bwana ni mke. Maana inakuwa hivi, shemeji vipi, najua kila siku mlikuwa mnagombana, anakuletea kesi, shemeji mwenzio mwambie mimi tunagombana, shemeji wewe hujui mimi na mwezi wa pili nishaachana naye. Sasa hapa katika kumliwaza shemeji, kwa nini mmeachana? Mlikuwa mnaendana, watoto wanaendaje? Sasa watoto kwa sababu kwa family friend wanaona sasa, mara shemeji anaonea huruma kidogo, tunzo basi, watoto wape za shule, wapeleke weekend kwa baba yao, msiwe mnagombana. Mwisho unakuta shemeji tamaa, unakuta yule mwanamke, yani shemeji ndio hayo mambo ya Mungu, lakini ilikuwa niolewe na mtu kama wewe, wewe mstaarabu, nilikuwa namwambia kuwa kama mwenzio, mara na wewe unajiongeza, basi tuhalalishe aishe. Si ndio inakuwaga hivyo? Tuhalalishe aishe. Hapo hapo unainama, lakini huyu jamaa akijua sikisha kuacha, mi bwana nataka, lakini naogopa tutavunja urafiki au tuoane ndoa ya siri siri. Kuna raha hapo tena? Na wallahi ukioa ni ndoa ya halali, akijua huyo rafiki yako anaweza hata kuja kukuua. We unaoa, we mbaya sana wewe unaoa. Sasa ubaya uko wapi? Hatuna subira, wallahi hatuna subira. Basi Zaidi akaenda, alifanya subira, akaenda mpaka kwa Saida Zainab, akamwambia Mtume nakutaka kwa sababu ya ndoa, na hakutaka hata kumwangalia usoni, subira. Hawa watu hawa walikuwa wakicheka kama sisi masahaba, wanafurahi, meno yanaonekana, lakini ndani ya vifua vyao kulikuwa kuna imani kama milima. Ndio maana walifanikiwa. Ndio maana Mwenyezi Mungu anasema minal mu'minina rijalun, wenye sifa ya urujula katika wanaume ni hawa. Kinachotakiwa ni subira. Yuko bwana mmoja kaka yetu, babake mzazi alitembea na mkewe. Ungefanya wewe, ungekuwa wewe ungefanyaje? Kwanza ungeutoa ubaba wake. Anasema huyu mama kampachika huyu mzee, sio babangu. Sio babako vipi? Baba yako. Babangu anifanyie hivi? Au huyu mzee mwanga, si mwanga, kateleza. Atakuwa mchawi, sio mchawi, kateleza. Inatakiwa uwe na subra, umsamehe. Nikwambieni kitu kigumu hicho, nikwambieni kitu kigumu hicho. Mwenyezi Mungu atuhifadhi. Ukamkuta mkeo kakusaliti kwa mara ya mwanzo, utafanya nini? Ha? Kigumu hicho. Utafanya nini? Shekhe, utafanya nini? Ha? Ni kumsamehe, mambo yaendelee. Naam, kosa moja haliwezi kufuta kheri zote, na huyu ni binadamu anateleza. Utamuonya kwa kadri ya hali yake na taratibu na kumwepusha na hayo mazingira, lakini kwa tendo hili ndio watoto wapate tabu, utamsamehe. Wala man sabara, kwanza utavumilia, wa ghafara, na utasamehe. Hakuna hili nalo usamehe kitu kama hicho. We, kwa nini usisamehe? Unamsamehe. Mbona wewe umeenda mara kadhaa na amekusamehe? Yaani ukimtafuta mwanaume ambaye hakumchiti mkewe, Shida kupatikana au asaliti, habari zake nzito. Lakini mwanamke mara moja atapigwa kipigo cha mbwa mwizi. Kwa nini ufanye haya? Mmoja alimpata mkewe, yeye mwenyewe mzinzi, kila leo. Sasa siku moja mwanamke akasema ngoja na mimi namuiga mume wangu. Akatoka mara moja bwana, akamkamata. Basi karibia mwaka mzima, kila akirudi anamkata nywele unyama, anampiga kweli kweli, ambia nitakupiga siku za maisha yote mpaka iishe rohoni. Anampiga mwanamke, anamng'ata, afu analia mwenyewe, afu baadaye asema moyo wangu umeutendea mabaya. Lakini yeye kashamsaliti mwanamke zaidi ya mara. Mwanamke mara nyingine unamsababisha wewe, unamweka mazingira mabaya, mara akateleza. Elekewa msamehe, ni binadamu. Uwe na subira, na yanapotokea mambo makubwa kama haya, jambo la mwanzo ni kuwa na subira. Wapi wewe? Vipi mkeo katoka na nani? Wapi? Hebu ngoja kwanza, subiri, nipe hilo panga langu. Ushamaliziwa kwanza, sikiliza, kaenda wapi? Mke wako bwana akakusaliti, leo tulimwona katoka na jamaa. Sasa wewe hizi habari usizichukue jumla jumla, kuwa na subira. Inauma sana, ndio umetiani yenyewe. Maalim Chande siku moja, kuna bwana mmoja alifanya jambo moja baya sana. Alikuja nyumbani kwake, ha? Kufika karibu na nyumbani kwake akamwona mkewe, na mkewe alikuwa mzuri tabaa. Anamuona mke wake kakaa na mwanaume wanakunywa chai. Halafu yule mwanamke akachukua andazi anamlisha yule mwanaume, akachukua na yule mwanaume chai akamnywesha, afu anashia kikombe kimoja. Ha, kaachama mdomo muda wote, kaganda. Naua, namaliza leo leo nakuambia. Hata Qur'ani inakutaka uwe na subira katika mambo makubwa kama haya. Qur'ani inakutaka ufanye tafiti. Yeye alivyoona hakutafuta lolote, alienda kwa jirani, naomba panga lile kali, nipe panga, nipe panga. Yahe panga, nipe bwana wewe. Ah, wewe unaomba panga utaka kunipiga, nipe panga. Ashika. Katoka mwendawazimu huyo. Alipofika hakuuliza, kata kata mapanga mwanaume yule. Mwanamke piga kelele, watu wakuja kumzuia, kamshambulia nusu amuue, kamjeruhi, kamtia alama tele. Kulikoni umefanya vitu kama hivi? Mwanamke analia, huyu analetea bwana mpaka nyumbani. Mwanamke akasema, maskini kamuua kaka yangu wa kuzaliwa naye, kaka yangu kabeba zawadi, kaka yangu alikuwa mbali na mji huu, kaja kutusalimia sisi. Akasema amuone mme wangu, kaka yangu tumemisiana siku nyingi, tumekutana, si tumeelelewa mapenzi ya kindugu ya kupendana, na share na kaka yangu tunakunywa chai, nampenda kakangu, tumeelelewa hivyo, hatuna uadui, ni siku nyingi kaja kwa mapenzi. Mume wangu hata hanipi udhuru, hana subira, haulizi. Angalia leo siku mbaya. Kaka analiambia mume wako ananiua mdogo wangu. Huyu mwanamke akasema, wallahi kunipenda kwako kumeishia hapa, siwezi kuishi na mtu usiokuwa na subira. Ulichokosa subira. Mwenyezi Mungu akiamrisha subira ni kwa sababu ya maisha yenu wenyewe. Mwanamke mzuri akaondoka. Mwisho ni kujutia, samanini waifu, usifanye hivyo. Ambia we mtu wewe, we mtu wewe, sikujua. Ungejua na wapi? Ndio maana Mwenyezi Mungu kasema watu wawe na subira. Mimi kuishi na mtu ambaye hana subira si mtu mzuri. Hata ndani ya nyumba wanawake, unajua research ilivyo, research iliyofanyika, wanaume wengi wanakufa mapema kabla ya wanawake. Hata sisi tutakufa mapema kabla ya wake zetu, sawa jamani?
Kwa hiyo darasa ikimalizika mwisho utauliza inshallah. Tumeelewa vizuri jamani? Kwa sababu stress, wanawake hawana subira, hasa pale unapoishiwa. Tena anakupa maneno yanakukatisha tamaa. Maudhi na umaskini haviendi pamoja. Yaani hili ndio linawamaliza wanaume. Nasema katika wanaume wakitoka, we nawe mwanaume, we mwanaume suruali. Yaani mimi leo na wewe nkuzalilishwa tu. Angalia fulani kajenga. Yaani hapa kwetu Kabati tutalisikia maredioni tu. Hata yebo yebo zinakushinda. Mke wangu we, hapo kwa jirani kuna msiba. Tangulia usije ukawaambia mimi mkeo, sawa? La ilaha illallah, jamani mke wangu nakuambia tena wewe kuingia kwenye ukoo wetu umetia nuksi. Yaani mimi katika ukoo nuksi. Niombee dua basi. Wewe una dua, wewe una dua za shehe wala nani? Yaani wewe ufanikiwi maisha yako. Ah, kwani umaskini ni matusi? Eh bwana, nenda huko, watu tunaumwa na njaa hapa, nenda huko. Huko huko anakupigia simu hata hujafika sehemu ya biashara. Wewe hizo hela unatuma au? Mpaka akwambia nitakushtaki. Unalaza watoto na njaa. Na wewe unaenda lesi, unazunguka humo markazi markazi humo, eh bwana nisaidie rafiki yangu, eh bwana nisaidie rafiki yangu. Unajua subira inapatikana pale ambapo pia mke wako akiwa msubirivu. Wallahi siku moja alishawahi kuniambia maneno mmoja wa ahli zangu, wallahi simsahau mpaka nakufa. Hali ngumu, mambo mabaya kweli kweli. Kazi zetu zilikuwa za gereji. Unajua gereji, usipomcha Mwenyezi Mungu unaweza ukawa mwizi mwizi. Akanambia, baba, mume wangu wewe nenda zako gereji, inshallah Mwenyezi Mungu akufungulie. Ukikosa rudi mikono mitupu, nitakupokea. Usithubutu kuleta hata shilingi ya haramu, tukala riziki ya haramu, tukafisidi mioyo yetu na tukazaa watoto wa haramu. Mimi nitasubiri. Kwanza mimi nimetokea kijijini, njaa ni vitu vya kawaida na njaa si aibu. Wallahi nilienda nikawa nina nguvu, nikarudi mikono mitupu, sina kitu. Nikasema sau mtihani huu tena. Ananidanganya, mimi hata njaa hainiumi sana, machozi yananitoka mimi, najua huyu tokea asubuhi hajala huyu. Nikasema nimebahatisha kuwa wanawake wa vijijini wana subira. Yaani huu ndo ukweli, sipendelei na wala situhumu kabila, lakini watu huwasifu watu kama sisi Wasambaa. Anasema ukitaka mwanamke kule Tanga mjini, wanasema nenda Lushoto milimani kachukue mwanamke wa Kisambaa. Lakini Wasambaa wa zama hizo wana subira. Wewe umemchukua mwanamke wallahi hana mbele wala nyuma, umeyumba kidogo tu anakupigia kelele, umeniharibia maisha yangu. Ulikuwa na maisha gani wewe? Yapi yaloharibiwa? Wana taabu hawa, hawana subira. Umeniharibia sana, ushanipotezea timing. Ulikuwa utaka uwe rais wa nchi, utaka uwe rais? La haula wala quwwata. Eti nimekuulia future. Utafikiri nilikutoa bungeni hivi ngakwambia acha kazi ya bunge. Basi huwa ndo hali ambazo ziko. Kwa hiyo ndugu zangu, nausia watu wawe na subira. Hata hii ndani ya ndoa kukosa, kugombana, kupishana, yani ndo kukuzana. Yani mkiwa na tabia ya kusubiriana pande zote, watoto watakuwa, mtaitwa bibi na babu na mtaheshimika. Mkiwa hamna subira, kila siku mtakuwa mnacholeshana aibu zenu kila siku kwa mjumbe, kila siku hamwishi vikao kwa mashehe. Huyu Shehe Chande naona anaitwa sana, shehe twende huko nyumbani bwana, kimewaka huko nini. Hawana subira, na kwa kukosa kwenu subira mnakashifiana. Huyu hata anipi chakula kila saa, ataka tu kunifunua funua kila saa, yeye ndo chakula chake hicho tu, starehe ya maskini, maskini huyu. Kwa hiyo anajulikana huyu bwana, kabla hajatoka asubuhi kuna vitu anaomba, na mimi simpi, mwezi wa pili usijampa. Mtu astaghfirullah, astaghfirullah.
Mara ngumi zinamka hapo hapo. Yaani unamkuta mtu anapigana na mkewe kituo cha daladala barabarani huko, ngumi zinaendelea huko huko. Naam Sheikh. Ustadh, swali lako.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Shehe bana, nilikuwa nauliza pale kwenye kuachana, mfano tumeachana na mwanamke wangu, sipaswi kukaa naye mbali ili matatizo yasiwepo, kama hivyo labda naweza kukaa naye karibu, kama hivyo labda utimbwi akaenda kwa mwingine hivi na hivi, kama hivyo sitokubali kama unavyosema hivyo. Tumeachana sasa hivi hapa mara kuna mwingine. Sasa pia kuna mwingine hapa bado mimi sijamwacha, na nafikiri mimi sitokubali, bora nikae naye mbali hapo, sio itawezekana. Yani tumeachana na mwanamke wangu nikae naye mbali kwa muda hata mwezi mmoja hivi, mambo ambayo yatakamilika. Nauliza swali.
Ili yaishi matatizo haya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameihusia hata ndoa iwe na subira. Subira matunda yake mazuri matamu kuliko asali. Nikwambie kitu kimoja, ni vizuri jambo hili ulijue kabla hujaliingia, pia utakuwa tayari kulisubiria. Kwa mfano kuhusiana na ndoa, kabla hujaingia ndani ya ndoa itakiwa usome mambo ya kibaiolojia na mambo ya kisaikolojia. Yaani mwanamke hata awe vipi, awe mcha Mungu vipi, basi lazima ataleta ule ujana jike wake, hilo lazima. Mwanamke ana siku zake na zingine sio zake, lakini mwanaume siku zote ni zake. Mwanamke akiwa kwenye zile siku zake, automatically ule mzunguko kwanza unamsababisha mara nyingine kupata homa, kupata joto, lakini ikiwemo mara nyingine kuwa kisirani. Kwa hiyo automatically lazima kuna kipindi atakusumbua. Yaani mwanamke inaonesha biolojia, kuna kipindi automatically hayuko normal. Na ndio maana kuna kipindi hahitaji hata jimai, kwa sababu akiwa katika siku zake hata hormone balance kwake haziko sawa. Na ndio maana hata mtoto akiumwa feeling zake zimekaa karibu na hormones kidogo tu zisha, yani feeling zake zikiwa, yani akipata jambo la kumshughulisha kidogo, basi matamanio hayapo tena kwake. Na ndio maana akiuguliwa na mtoto hana mawazo ya kusex, lakini mwanaume anataka hivyo hivyo. So mwanaume siku zote nzake. Tena hata mwanamke hukushangaa, ha, we mtoto anauma unataka nini? Na we husema kabisa, we mwehu kweli kweli, mtoto kisha kunywa dawa kisha halala, inahutuhusu nini? Ndivyo sivyo? Yaani mwanaume hata umwamshe saa 10 za usiku hana tatizo, yeye kishajiandaa. Ndio hivyo jamani, eh? Ndio maana hata siku ya ndoa anapanga mwanamke, atakwambia siku ya mwanzo kunioa mimi nitakuwa siko sawa, kwa hiyo tusogeze mpaka tarehe fulani, na maana siko siku ya kukutana. Na ndio maana mwanaume akapata kibali cha kuoa mke zaidi ya mmoja. Sasa usiku ambao huko tayari, mimi nitaenda kwengine, mimi siku zote niko tayari. Ndio siku moja akakamatwa mchawi, mwanamke mchawi. Alikuwa mrembo lakini kafundiwa uchawi na mama zake na bibi zake. Alipokamatwa alikuwa uchi, kajipakapaka masinzi. Si unajua Dar es Salaam akikamatwa mchawi anapigwa. Sasa mchawi mwenyewe kakamatwa na vijana, alafu ni mrembo afu yuko uchi. Wenyewe wakajiweza, huyu wala hafai kupigwa, apigiwe nini mchawi mzuri namna kama hii? Kila mmoja akafanya ufuska wake. Sasa huyu mchawi mmejiandaa saa ngapi? Sasa kupitia hili Mwenyezi Mungu ameweka steji za talaka. Ile ni sehemu ya subira.
Hakuna maamrisho eti mke ukimpa talaka ya mwanzo aondoke kwao ujitenge naye. Hii habari haipo. Kuna hatua ya mwanzo mambo yakiharibika, kuna A, kuna B, hizi zote ni subira, na hutakiwi kuanza C kabla ya A. Ina maana mambo ya mwanzo yakiharibika usimpe hukumu nzito. Hukumu ya mwanzo nasaha, mkemee mkeo, muonye mkeo, mwambie mkeo. Siku nyingine kafanya kosa lile lile au jengine, unasema sasa nishasema sana. Hatua inayofuatia hapo, hebu ndo unamtenga mle mle ndani, sio kwenda kulala kwengine, kuzidisha zamu kwengine, mle mle ndani. Lakini akilala juu kitandani, wewe unalala chini. Na hata haumtengi kwa kuonesha kisirani, atakumbua silali sasa na wewe, na itakuwa mimi nina shida na wewe, wewe tu utakaa chini. Mbona unalala chini? Hapo kitandani joto hapo, basi ngoja na mimi nije hapo. Unamwacha dakika chache, upo kitandani, mbona vipi, mbona kama au mimi nanuka? Si hivyo, nilivyolala hivi nikaona mbavu zinaniuma nikaja hivi. Sasa mbona una sebuleni? Twende ndani, nitakuja naangalia TV kidogo. Mwisho kabisa atakuweka kitako, wewe baba fulani hauko sawa. Kwa nini unaambia haya nayafanya maksudi, unaniudhi wewe, naongea sana. Hii nayo ni sehemu ya subira brother. Umeshafahamu vizuri? Mimi naongea. Sasa twende ukale, mimi nilishakula huko barabara tokea juzi, kila saa unaambia ushakula. Basi nisamee mume wangu. Hili nalo akikosa tena siku nyingine, subira inaendelea tena. Hapo ni kumsemezea kwa ndugu zake, wewe hunisikii, sasa mimi nitamwambia ili jambo lako mama yako au babako, uone utakavyoona aibu wakijua wewe unanisumbua. Mwanamke mwingine hapendi babake kusikia kesi yake tena, hata hamaki. Wewe kweli una subira ndio uende kumwambia baba mimi hivi kadha. Sasa mimi ningefanyaje? Mimi kila nikisema unisikii. Hiyo ni sehemu ya subira. Wazazi watatoa tamko, kaishi na mumeo vizuri, eh bwana, tunakwambia tena, watasema umpige, usimwachie. Hapo umepata kibali. Yanatokea tena mambo mengine hapo, unaambia sasa, mke wangu mimi nikufanyeje wewe, mbona unisikii? Sasa utampiga wewe, unaona mimi siwezi kukupiga. Make mwingine anakudharau kwa sababu anajua hata nifanye nini anifanye chochote. Hili ni kosa hili. Hii kupiga imekuja ndani ya Qur'ani, wadhribuhunna. Maki leo mtu akimpiga mtu mke wake hulaaniwa. Piga mtoto wetu wewe, Allah ndo kasema. Na pengine hicho kijibakora kikasababisha watoto wasikue kama mayatima. Hasikii, anamdharau na kasirika, lakini ile hasira yangu ya taalimu, nitakutandika bakora wewe. Sasa ile mpaka aogopa, kumbe mkali, muone mara umekatoka mbio kwao, unaambia nakuja kukupiga huko huko kwenu, ngoja nje unipigie kwetu, usiniaibishe baba fulani aishe. Lakini na wewe ni ile advertisement ile kwamba umehamaki, lakini mrembo apigwi namna hiyo, lakini kidogo atafinywa, lakini si mbele za watu, sio mbele za watu, lakini yaonjwe kidogo kama ni mkaidi. Na wewe ukiona binti yako kapigwa, kaa kimya, stahamili, waambie tu, msiwe mnapigana. Haya maisha mabaya haya kutiana mikono. Na wewe muonye mkeo mapema, tuishi vizuri, lakini nakuomba kwa hisani yako, mkono wangu usije ukakugusa hata siku moja. Wala yusalu rajul fima dharaba mraatahu, mwanaume haulizwi, mtu haulizwi kwa nini ulimpiga mkeo, make wakwe wengine aniambie hasa, hebu shekhe njoo uniambie kwa nini ulimpiga. Akikwambia kanyima mambo yangu, utasemaje? Sema hamna hata adabu kweli kweli. Hapa kuna hekima na busara.
Kwa hiyo mtu anampiga mkewe kimapenzi, na akishaonywa kidogo utakuta ataambiwa pole mke wangu, so hamna tabu, basi inshallah. Wewe mwenyewe unamkumbatia basi aishe, mimi sipendi bwana hivi hivi hivi. Siku nyingine hapendi. Hilo nalo limekuwa konkodi, nimesema nimechoka. Sasa hapo kuna kitu kibaya kinaitwa talaka. Hiyo talaka yenyewe ikituka, si kwamba ndo kaachwa, hiyo ni onyo kubwa. Yaani hiyo ni zaidi ya bakora, hiyo ni zaidi ya kusema, ni zaidi ya kushtaki. Na hapo kwenye talaka isiwe kama leo tuna jazba, jazba zimezidi, shika talaka yako nenda kwenu, tena unamtolea vitu mabegi huko nje, nakwambia unaondoka. Hawaachwi hivyo watu, hawaachwi hivyo. Kusema nikae naye mbali, kwanza akienda kule kwao hajifunzi, sawa? Yaani mwanamke hiyo ni bida, umempa talaka leo anaondoka kwao, akienda kule hajifunzi, anatiwa ujinga. Hakuache, kwani ana nini huyo? Mwanaume akukuoa tuko tu, mkazie usirudi. Na wakati lengo la ile talaka ni mtu kujifunza. Sasa hajifunzi, akifika kule anatiwa kiburi, kwani uliua mtu hapa? Ana kipi hicho anachokijitambia? Si maskini tu huyo, si ndio hivyo? Sasa ile talaka inatakiwa subira. Ukimpa ile talaka, mnanuniana mle mle ndani, lakini kila kitu mnafanya pamoja, mnakula pamoja, pengine mnaoga pamoja, mnalala mnavyotaka pamoja, lakini talaka imepita hapo. Sasa mkiwa wakaidi miezi mitatu hamjaonja mambo hayo, mshaachana kweli, ujue hata talaka moja inaacha mke. Lakini nikuulize wewe, unaweza kukaa miezi mitatu unamkuta mtu huyu kashaingia periodi, kashatwaharika, amelala anabinuka binuka tu pale, subira yako yenyewe inakushinda. Utasikia msogea huko, tatizo wewe jeuli jeuli, sogea sogea tu yamalize, piga Fatiha yaishe, na bado inaendelea. Mwenyezi Mungu atufahamishe, atujalie tuwe.